Wapenzi watazamaji, tunaendelea na kipindi cha Sabasaba na PPR tukitembelea mabanda muhimu kwa uchumi na maendeleo na mustakabali wa taifa. Moja ya mabanda muhimu hayo ni banda hili la Mamlaka ya Mafunzo na Ufundi VETA ambayo iko kwa nguvu mno. Ukija kwenye banda la VETA hapa mbele, kwanza unapigwa sanitizer. Yaani hawa ndio peke yao ndani ya Sabasaba yote wanafanya sanitizing ya ukweli. Unaona hapa bwana, hapa ninapigwa sanitizer, hapa nimepigwa sanitizer, hapa hakuna tena kirusi kinachobakia. Yaani ni kwamba hata kule majumbani kama haujapanga kwenda Sabasaba lakini una wasiwasi na COVID inaweza ikakushika, basi wewe kwa ajili ya kujilinda tu nenda tu VETA pale, pita tu hapo nje mwenyewe, zunguka kidogo, pigwa sanitizer, alafu ondoka zako, ubaki salama. Sasa ndio naingia kwenye banda lenyewe la VETA na ninapokelewa na mwenyeji wangu, atajitambulisha jina na kutuambia kidogo huku ndani tutegemee kuona nini.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Sita Peter, ni meneja uhusiano wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Kwenye banda la VETA, mambo ambayo tumeyaleta mwaka huu ni manne kwa kifupi. Tuna taarifa za mafunzo yetu ambayo yanazingatia zaidi mahitaji ya soko la ajira. Tunawaonesha Watanzania ni kwa kiasi gani wanaweza wakatatua changamoto za ajira kwa kupata elimu na mafunzo ya ufundi stadi, kwa sababu yenyewe yanalenga mahitaji ya soko la ajira. Kwa hiyo ukija VETA, maana yake ni kwamba ukija kutoka pale una uhakika wa ajira. Eneo lingine ni mikakati mbalimbali ambayo tunaifanya na kuitekeleza ili kuhakikisha fursa za elimu na mafunzo ya ufundi stadi zinamfikia kila mwananchi kwenye eneo lake. Na hii ni kupitia mkakati wa kujenga vyuo vipya kwenye ngazi ya wilaya, ambako kwenye ngazi ya mkoa karibu tumeshamaliza maeneo yote. Sasa hivi mkakati ni kujenga vyuo vipya ngazi ya wilaya ili kusogeza zaidi fursa hizi za elimu na mafunzo ya ufundi stadi kwa wananchi. Lakini eneo lingine tunaonesha teknolojia mbalimbali zilizobuniwa na walimu na wanafunzi wetu kuweza kusaidia wananchi wa kawaida kuanzisha viwanda vidogo vidogo, wajasiriamali wa kawaida kuanzisha miradi mbalimbali. Zipo teknolojia za usindikaji, zipo teknolojia zinazogusa maeneo mbalimbali ambazo mtu akijifunza au akijionea na akaweza kununua kifaa kimojawapo, ana uwezo wa kuanzisha kiwanda na kuweza kujiajiri au kuchangia kwenye uchumi wa viwanda. Eneo lingine tunaonesha ni kwa namna gani makundi maalum hatujayasahau. Makundi maalum nayo yana umuhimu sana wa kuweza kuyasaidia kujikwamua ili twende sambamba au twende pamoja katika harakati za uchumi wa viwanda. Lakini eneo lingine au la mwisho ni wahitimu wetu. Tuna ushuhuda wa wahitimu wetu ambao baada ya kuhitimu wamefanya ubunifu mbalimbali, wameweza kuanzisha miradi mbalimbali na wanaonesha mafanikio yao. Hayo ndio mambo ambayo utayaona kwenye banda la VETA. Karibuni sana.
Basi wapenzi watazamaji, niwaingize ndani ya hii banda la VETA muweze kuona hayo mambo manne, lakini kiukweli lazima tuambiane kweli, VETA ndio uhai wa elimu ya ufundi Tanzania na ndio ukombozi wa kweli wa Mtanzania kwa kumpatia kila Mtanzania ajira ya ufundi stadi. Wapenzi watazamaji, moja ya mambo makubwa ambayo yanafanywa na VETA, kazi ya kuumba binadamu ni kazi ya Mungu. Ukiona umezaliwa na ni mzima uko salama, unamshukuru Mungu. Lakini kuna wengine hawakupata bahati ya kuzaliwa wakiwa wazima na salama, wamezaliwa na ulemavu wa aina mbalimbali. Miongoni mwa ulemavu ambao ni changamoto mno ni ulemavu wa kuwa na kitu kinaitwa mtindio wa ubongo. Yaani unakuwa kama una upungufu kidogo wa akili. Sasa kwenye familia nyingi watoto ambao wanazaliwa na matatizo kama hayo mnaoyaona huwa wanaachwa. Wengine wanawapuuza kabisa, na familia nyingine wanawafungia ndani kwa sababu wanaona kama hawafundishiki. Lakini hawa VETA Wanakuambia kama una mtoto mwenye matatizo ya namna hiyo, tuletee sisi VETA tuhangaike naye. Na mwalimu hapa atajitambulisha, alafu atatuambia ni kitu gani ambacho VETA mnafanya na mnawezaje kuwafundisha mpaka vijana hawa wanaweza wakafanya vitu vya maana baada ya kuwa wanafungiwa ndani na kunyimwa fursa.
Mimi naitwa Mwalimu Kintu Kilanga, ni mwalimu wa ufundi welding, lakini najihusisha na kuwafundisha wanafunzi wenye mahitaji maalum. Miongoni mwao wako wale wenye ulemavu wa viungo, lakini vile vile wako wenye ulemavu wa akili. Wote tunawafundisha na tunawapokea VETA. Na kimsingi wakija kwanza huwa tunawajaribu kwa kutumia mashine hii hapa. Hii mashine ambayo mnaiona hapa mbele ni mashine maalum ambayo tumeibuni ili iweze kusaidia kuwafanyia usaili au interview wanafunzi wenye ulemavu mbalimbali, kwa sababu miongoni mwao wengi wao hawawezi kusema, vile vile wengine hata kuandika hawawezi. Sasa utawafanyiaje ili uweze kuwatambua kama huyu ana uwezo fulani, huyu ana uwezo fulani? Kwa hiyo huwa tunawapitisha sisi katika mashine kama hii. Akiwa anachezea chezea hapa, sisi tutakuwa tushamweza kumjua huyu mtu ana uwezo gani katika kujifunza, kwa sababu hapa sisi tunaangalia ule uwezo wake wa kupata ujuzi, uwezo wake wa kujifunza, yani wanaita vocation aptitude.
Na inapima walemavu wa aina zote. Ni aina fulani tu ya ulemavu au zote?
Yani hapa aina zote, lakini kubwa zaidi hapa wale wa akili zaidi ndio tunawatumia hapa, kwa sababu wengi wao kusema hawawezi na kutokana na ulemavu wao. Lakini vile vile hata wa kawaida ukimleta hapa utamgundua kama huyu ni anaweza kujifunza haraka au anaweza kujifunza taratibu.
Asante sana. Hebu sogea kidogo. Huyu anaitwa nani mwalimu? Unaweza ukataja jina lako?
Mimi naitwa Paulo John Nguniala.
Paulo John Ngonyani.
Ngunyali.
Ngonyali. Wewe unaweza ukataja jina lako?
Mimi Mohamed Selemani Mohamed Muta.
Mohamed Selemani Mbuta. Musa. Sasa wapenzi watazamaji, hawa vijana sio kwamba wamependa kuwa hivi. Yaani ni mambo mengine ni mambo ya Mungu. Sasa watoto wa nyumbani katika familia zetu na watoto ambao wana changamoto kama hizi, kumbe hata mkiwa mna changamoto nyingine, kuna vitu vingine wanaweza. Msione kama wajinga kwa sababu tu wamezaliwa na upungufu wa akili. Kwa hiyo sasa kuna mwalimu hapa VETA ambaye ni mtaalamu, anaangalia hawa wanakuja kufanya mambo makubwa mazuri na mtaweza kuyaona hapo mbele. Wanakuja kuwa mafundi wazuri kabisa. Wana vipaji, wana uwezo wa kufanya mambo mengine mazuri. VETA kwa kweli mnafanya kazi kubwa sana, nzuri sana. Jamani, hongereni sana.
Asante.
Asante sana.
Na huu ni msumeno ambao huu msumeno mahususi kwa ajili ya watu wenye physical disability, kwa sababu kuna walemavu wa aina mbili, kuna mental disability au tunawaita Down syndrome, alafu kuna physical disability. Physical disability anakuwa na ulemavu wa viungo, ila shughuli zote anaweza kufanya. Ila mental disability ni mlemavu wa akili. Kwa hiyo hapa tulipoanza kitengo hichi, unajua kitu kizuri ni lazima kiwe na changamoto.
Asante. Mimi naomba jamani wapenzi watazamaji, naomba niwapongeze VETA. Huyu jamaa pamoja na kwamba ana changamoto ya ulemavu, lakini pia ana uwezo mkubwa na akili iko vizuri. Anaongea mpaka Kiingereza safi kwamba kuna ulemavu wa aina mbili. Kuna ulemavu wa physical disability na mental disability. Physical disability ni ulemavu wa viungo na mental disability ni ulemavu wa akili. Sasa anakuambia mlemavu wa viungo anaweza akawa ni mlemavu wa viungo lakini ana uwezo wa kufanya kila kitu.
Na kuna mwingine ni mlemavu wa mental disability, wa akili, lakini viungo vyake anaweza akafanya kazi. Sasa hapa ndo kuna mashine wameziweka hapa, hebu fanya kidogo tuone mnafanyaje hii kazi na hali yako kwa kifupi tu.
Sasa hapa mimi ninakata kuliko ningetumia msumeno wa kawaida, ingenipa shida kidogo, lakini kutokana na kugundua tatizo langu sasa nafanya kazi.
Asante sana jamani, VETA mbarikiwe sana. Na kiukweli taasisi zinazofanya kazi kama hizi, wale taasisi fadhili, msibaki mnafadhili tu mipira, mnapeleka mabilioni tu kwenye football, Simba na Yanga. Jana Yanga wamebahatisha bahatisha hapo, basi hatulali mji mzima hapa. Vijana hawa wasaidiwe hawa. Asante sana. Tuko bado ndani ya banda hili la VETA, na moja ya sifa kubwa za VETA ni pamoja na kutengeneza samani nzuri zenye very good finishing. Kwa mfano ukiangalia hii meza, hii meza ni meza ya kupigia pasi. Ukiiona unaweza ukafikiri imefanyiwa, iko imported. Ukiangalia hizi meza mnazoziona hapa, yani unaweza ukafikiri zimeagizwa kutoka nje. Kuna mtaalam atajitambulisha jina na kutuambia VETA wametuletea nini kwenye maonyesho ya mwaka huu upande wa samani.
Kwa majina naitwa Oswin Andreas Komba. Mwaka huu katika banda la VETA katika eneo hili la useremala tumekuja na vifaa mbalimbali vya matumizi ya nyumbani na maofisini, lakini vifaa ambavyo vinabana matumizi ya nafasi. Kwa hiyo kuna vitu mbalimbali ambavyo tunavyo. Kuna hiki hapa ni meza na kiti cha wapendanao, kwamba hapa ni watu wawili tu wanaruhusiwa kutumia kiti hiki. Pia tuna meza ambayo inaweza kugeuka kuwa kitanda, na pia meza hiyo inajulikana kama kitanda tiba. Ni kitanda ambacho ukikitumia kinaweza kupambana na matatizo yote yale ambayo tunayapata kutokana na tunavyolala. Kitanda hiki kinakuwa na chaga ambazo zinahamishika, pia kina mkaa ndani yake. Mkaa huu unakuwa katika kitanda hiki ili kuondoa tatizo la kuvuta hewa chafu ambayo inatokana na kulala kwenye chumba ambacho hakina mzunguko mzuri wa hewa. Pia kwa wale wenye matatizo ya maumivu ya mgongo, shingo na wameelekezwa na daktari kwamba wakalale kwenye kitanda kigumu au sakafu, basi kitanda hiki kinamwezesha mtu kulala na kunyosha mgongo wake vizuri. Juu ya sponji hii unayoona tunaweka carpet ili kusambaza vizuri uzito ambao utafanya mgongo wako uwe katika hali ya unyofu daima, na hivyo kuondoa yale maumivu ya mgongo, kiuno, shingo na nyonga. Pia tunacho kitanda ambacho sofa ambayo inaweza kubadilika kuwa kitanda. Kina sehemu kubwa ambayo unaweza kutumia kwa ajili ya kuhifadhia matandiko kama vile shuka, mito na kadhalika, na unaweza ukakirekebisha kwa urahisi kabisa. Pia kitanda hiki kina unaweza ukakitumia mchana kama sofa na usiku kama barazani kwako pana mahitaji ya kulala wageni, unaweza ukatumia. Pia tumekuja na meza ambayo inaweza kubadilika kuwa na mabenchi mawili na watu wakakitumia benchi hilo kwa ajili ya majadiliano. Benchi hili linafaa sana kwa matumizi ya nyumbani, shuleni au vyuoni. Pia lina sehemu ya kuhifadhia vitabu kwa wanafunzi ambao wanalitumia benchi hili kwa ajili ya majadiliano.
Mtazamaji, kiukweli Hawa VETA ni wakombozi, haswa hiki kiti kitanda. Familia nyingi wakati wanaanza maisha, kiukweli sio wengi wanaweza wakapanga chumba na sebule. Tena mpango wa chumba na sebule ni mpango umeanza kisiku hizi, watu wanaolipwa vizuri. Lakini sisi wakati tumeanza maisha, tumeanza na maisha na chumba kimoja tu, tena bila kitanda. Unaanza kwanza kwa kutandika maboksi chini, baada ya mshahara wa mwanzo ndio unanunua godoro unatandika chini. Mshahara wa pili unachonga kitanda, baada ya miezi mitatu ndio unalala kwenye kitanda. Sasa wale ambao mnaanza maisha, VETA anawekea utaratibu mzuri kabisa. Turudi kama Tanzania ya zamani. Sio vizuri mtoto una miaka mpaka 18, una miaka 20, bado unakaa nyumbani kwa baba huku unafanya kazi. Kapange chumba kimoja tu, hata kama una kitanda anza kulala chini, weka godoro chini. VETA ameshawaletea msaada sasa. Unakuwa na chumba chako kimoja, mchana ni kochi, usiku kinageuka kitanda. VETA oye. Tunaendelea kutembelea banda hili la VETA na nimefika sehemu ya simu za mkononi, nimekuta kuna mwananchi hapa atanitambulisha jina lake, alafu ataniambia alikuwa anaangalia nini kwenye VETA.
Habari, naitwa Abdul Taeb M. Mohamed Ali. Nimekuja kuangalia hapa wanaonyesha jinsi ya kutengeneza simu. Kweli nimefurahi sana kwa sababu mara ya kwanza naona vitu kama hiyo. Kwa kweli kwenye dakika 20 wamenionyesha jinsi ya kurekebisha simu, ambayo ni muhimu sana kwa sababu sisi wote tunatumia simu, lakini na kila siku simu zinaharibika. Na hawa kidogo wanajitahidi sana kurekebisha simu. Wanayo vifaa vya kisasa kidogo. Kuna mashine hao wenyewe wanajua, lakini kweli nimeona nimefaidika sana. Nimekuja Sabasaba takriban zote, lakini sijajua labda miaka iliyopita, lakini mara ya kwanza mimi naona kama hiyo. Kwa hiyo kweli nimefaidika sana.
Mimi nimefurahi pia. Inakuwaje unavaa kofia ya Kitanzania ya kitenge? Imekuwaje umevaa kofia hii?
Hata hiyo imenunuliwa hapa hapa wakina mama ambao alikaa pembeni pembeni, ndo nimesema nipe nimpe kidogo riski kwa sababu alikuwa amekaa sana, nipe nimpe riski.
Watazamaji, anachofanya mwananchi huyu ni kizuri. Cha kwanza amekuja kwenye maonyesho, ndani yake kuna kofia yake ya dini naiona, lakini akasema kuna wamama wanauza kofia tuwape riziki. Lakini kizuri zaidi, anaipenda Tanzania, anavaa kitu cha Kitanzania. Sisi wa Tanzania wengine jamani tunavaa kapelo za Ulaya wakati tuna kapelo zetu. Kaka asante sana, nimefurahi. Kaka jitambulishe jina kidogo afu tuambie kwa kifupi dakika moja, hapa mlikuwa mnaonyesha nini?
Kwa majina naitwa Musa Sibi, ni mwalimu wa mafunzo ya ufundi wa simu VETA Kipawa. Hapa tulikuwa tunatoa huduma ya ufundi simu ambayo inaendelea kwenye maonyesho haya ya Sabasaba, lakini pia tulikuwa tunachagiza utolewaji wa elimu ya mafunzo ya ufundi simu VETA Kipawa, kwa maana ya kuwashauri, kuwashirikisha vijana ambao wako mtaani au hata kwa wale mafundi ambao tayari wameshaingia kwenye tasnia ya ufundi waweze kuja VETA Kipawa na kupata maarifa na kuongeza ujuzi juu ya namna ya kurekebisha simu za mkononi kwa kutumia mbinu za kisasa, vifaa vya kisasa na kadha wa kadhalika. Tunawakaribisha sana.
Dada wewe ni fundi? Fundi simu?
Ndio.
Hebu shika utuambie jina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Amina Rashid. Mimi ni muhitimu wa mafunzo ya ufundi wa simu za mikononi kutoka chuo hiki cha VETA Kipawa. Na kwa sasa mimi ni fundi mzuri tu wa simu za mkononi. Na washauri pia hata wanawake wenzangu, fani hii sio ya wanaume tu na sio ngumu kama inavyodhaniwa kuwa. Karibuni tujifunze ufundi, ni fursa nzuri tuweze kusaidia katika kuinua uchumi wa nchi yetu. Tunajua mawasiliano ndo kila kitu katika uchumi. Mawasiliano ya kidorora inamaanisha tunadororesha hata uchumi wa nchi yetu. Kwa hivyo vifaa vikuu vya mawasiliano ni simu. Simu zinaharibika na simu zinahitajiwa zitengenezwe na watu ambao ni wataalam, tuache ufundi wa kubahatisha. Kwa hiyo pia ni wito hata kwa mafundi wenzangu ambao wanafanya kazi hii bila kuwa na elimu nayo, wakaribie chuo cha VETA, watapata mafunzo. Hivyo tutaweza kusaidiana wote kwa pamoja kusukuma gurudumu hili la uchumi wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu nchini kwetu, kwa sababu tutafanya kazi za watu kwa uaminifu, tutatengeneza simu za watu kwa uaminifu, hivyo maisha yataendelea na jamii yote itakuwa salama.
Watazamaji, naomba kusema msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Leo kwa mara ya kwanza na miaka yangu zaidi ya 50 ndio nakutana na fundi simu wa kwanza mwanamke. Dada, mnaweza mkawa unadhani kwenye hii fani ya ufundi simu Unaweza kuwa kuna wanawake wangapi labda? Mimi wewe ndio wa kwanza nimekuona
Hata mimi kwa niliokutana nao kwa kweli hawazidi 10 kwa hapa Dar es Salaam tu. Nafikiri roughly ni kama 6-7 niliobahatika kukutana nao mimi.
mafundi simu wa kike.
Ndio.
Na kuna hiyo hoja inayojengwa kwamba kazi za kiufundi ufundi, kazi za kiugumu ugumu ni za kiume, alafu kazi za jikoni jikoni, kupika, urembo ndio za kike. Wewe umewezaje kuingia kwenye ufundi simu? Changamoto za nyumbani, familia ilikubalika kabisa au ulianza kuonekana kama mtu wa ajabu alafu baadaye ndo akaelewa?
Hapana. Ni kweli hiyo hoja unayosema ni kweli, na watu wanafikiri kwamba hizi kazi ngumu tu ndo wanafanya, na hii kazi sio ngumu. Haitumii nguvu nyingi. Mimi kipindi najiunga na tasnia hii, familia yangu nashukuru Mungu waliniunga mkono kwa sababu nilikuwa naweza nikasema kizungu wenzetu wanasema passion. Yaani nilikuwa nina ule muitiko kutoka ndani kwamba mimi napenda ufundi, napenda kujishughulisha na mambo ya electronics. Kwa hiyo fursa ya ufundi wa simu kwangu nilichukua kwa mikono miwili, na hata familia yangu nashukuru Mungu waliniunga mkono kwa asilimia zote na wakaelewa kabisa.
Na labda la mwisho, watu wameshazoea kazi za ufundi ufundi, labda ni za wale madada magango magango wale, so warembo warembo. We binti mrembo, tena binti wa Kiislamu na hijab, umeingia kwenye ufundi, umewezaje?
Kila kitu ni kuamua, kujituma, yani ni nia, naweza kusema ni nia. Kila kitu ni nia. Kama una nia na kitu na ukajituma ukakifanyia kazi, kinawezekana.
Umesema jina unaitwa
Amina Rashid.
Baba na Mama Rashid wapo? Baba na Mama Amina wapo?
Ndio.
Anaitwa Mzee Rashid.
Ndio.
Rashid nani?
Rashid Mirambo.
Mnaishi wapi?
Tunaishi hapa hapa Dar es Salaam.
Mzee Rashid Mirambo na Mama Rashid, mamake Amina na baba, nawapongeza kumruhusu Amina kufollow her passion. Wako baadhi ya watoto wetu wa kike wanapenda vitu alafu wazazi wanawaambia hapana, hizo ni za kiume. Wewe mtoto wa kike unatakiwa ukafanye kazi jikoni. Mzee Rashid na mama mmemuonyesha, mmemruhusu Amina. Amina anakuwa sasa ni role model wa wanawake wengine wengi kwenye kazi za kiufundi, kwa sababu wanafikiri kwamba kuna kazi za kike na za kiume, kumbe hakuna kazi za kike wala za kiume. Kila anachofanya mwanaume mwanamke anaweza, na kila anachofanya mwanamke mwanaume anaweza. Na akitokea hata mtoto wako wa kiume anapenda sana kupika, msimkataze, acheni apike. Na akitokea mtoto wa kike anapenda mambo ya ufundi, pia mruhusuni. Wazazi msiwe kikwazo cha kuziba nyota na ndoto za watoto wetu. Hongera sana Amina.
Asante sana.
Tunaendelea na tunaingia sehemu ya mwisho sasa kwenda kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa VETA pamoja na mwenyekiti wa VETA. Asanteni na tunaendelea.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa swali hilo. Kwa kweli sisi tumeshiriki kwa nguvu kwa sababu tunataka kuonyesha yale ambayo yako katika sera, katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza sera za nchi, hasa katika kuhakikisha kwamba uchumi wa viwanda na biashara na ajira inapatikana na biashara endelevu inakuwepo hapa nchini Tanzania. Na katika banda letu tunaonyesha kwanza ni namna ambavyo shughuli za VETA zinafanyika, kama kwanza kupanua mafunzo ya ufundi stadi, elimu na mafunzo ya ufundi stadi hapa Tanzania. Tunaonyesha huko ndani kwamba tunaendelea kujenga vyuo 33 ili kusudi tuweze hatimaye angalau tuweze kila mwaka tuwe tuna wahitimu milioni 1 ambao wanajiunga na mafunzo yetu ya ufundi stadi. Kwa hiyo hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili tunalotaka tunahakikisha kwamba tunapata mafundi ambao wanatokana na waliotokana na mfumo sio rasmi. Kwa hiyo utawakuta wako humu ndani tukionyesha jinsi ambavyo tunawasaidia waweze kuweza kutambuliwa rasmi. Kwa hiyo hii ni eneo la kwanza ambalo tunataka kuona kwamba VETA inatekeleza. Lakini eneo la pili tunaonyesha jinsi ambavyo ubunifu uliopo ndani ya VETA kwa ajili ya kumsaidia mjasiriamali. Mjasiriamali ambaye anaweza kawa na viwanda vidogo, mjasiriamali katika kilimo, mjasiriamali katika biashara. Kwa hiyo tunaonyesha jinsi ambavyo mchakato mzima wa uchakataji wa mazao, utayarisha mambo ya kibiashara, namna ya kutunza kumbukumbu na vitu kama hivi. Kwa hiyo utakuta kwamba sisi kama VETA tunataka kuhakikisha kwamba tunapanua Tunasimamia mafunzo ya ufundi stadi na tunayaimarisha mafundi ya ufundi stadi hapa Tanzania. Asante sana.
Asante. Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA kazi yake ni kuzalisha vijana wenye ujuzi, utendaji kwa mikono, yani skill, hand on skills za kuendeleza ujuzi wa aina mbalimbali ikiwemo viwanda, kilimo, huduma za jamii na katika nyanja zote za utalii. Kwa hiyo katika banda letu kama kawaida tumekuja na huduma za aina zote. Tunaonyesha mafunzo gani tunayatoa katika utaratibu rasmi ule kupitia madarasani na karakana, lakini tunaonyesha njia mbalimbali tunaweza tukawasaidia wale ambao wamepata mafunzo nje ya mfumo rasmi. Tunajua tuna vijana huko mtaani ambao wanafanya magereji mazuri kabisa, wanachomelea vyuma kwenye uchomeleaji, wanazalisha vitu mbalimbali, wanajenga, lakini hawajapita katika mfumo rasmi wa mafunzo. Kwa hiyo wale tunawatambua, tunatathmini na tunaona kitu gani tuwaongezee ili wapate vyeti vya kuonyesha sasa kuwa mafundi rasmi mtaani, wanaweza kukopesheka, wanaweza kaajirika, wanaweza kaanzisha biashara yao katika biashara kubwa au ndogo na wakaajiri wenzao. Kwa hiyo ni sehemu muhimu kabisa kwa upande wa VETA tunayofanya. Lakini tukizingatia pia kuwa serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, kazi ya ajira vijana wenye ulemavu imetoa fursa sasa kwa vijana ambao hawakuwa wamechaguliwa kuendelea na elimu ya juu, lakini wanaweza kupata mafunzo VETA na wakafundishwa bure. Serikali yetu ya awamu ya sita imetoa fedha za kufundisha mafunzo bure kwa miezi 6 na miezi 2 kwenda viwandani. Kwa hiyo hao wote tunayaweka wazi ili jamii ya Tanzania iyafahamu, ili tunapotoa matangazo wawalete vijana wa aina mbalimbali. Tunafundisha mpaka vijana wenye changamoto za kimwili za aina mbalimbali. Ukienda kwenye banda letu unaona wale watu ambao wana changamoto mbalimbali, lakini wanaweza wakachomelea, wakafanya useremala, wakafanya ubunifu, na kwa kweli tumefanikiwa katika hilo. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania ambao hawakupata fursa mpaka leo kutembelea banda letu wapite waone kwamba kuna ubunifu mle ndani wa mitindo mbalimbali ya mitindo ya kijamii, ya jamii mbalimbali za Kimasai, za Kimang'ati, za nini, kuvutia watalii. Lakini kuna mambo mbalimbali tumetengeneza mashine za ubunifu. Na kila mwaka tunaleta mashine mpya. Kwa hiyo tulizoleta hapa ni sehemu tu ya bunifu za VETA ambazo nyingi zake zimeshaingia katika hatua ya kubiasharishwa kwa kushirikiana na COSTECH. Tunawawezesha hawa, tunawatamia, tunawaongeza ujuzi wao na wanaweza kuzalisha mali ambazo zinaingia kwenye. Kwa hiyo banda letu la VETA limesheheni mambo kama hayo na mashine mbalimbali kama mnavyoona nyuma yetu hapa kuna mashine mbalimbali. Kuna ufugaji, kuna kilimo, kuna huduma za hoteli. Na kwa kweli VETA imejizatiti kuunga mkono serikali yetu kuhakikisha kwamba vijana wanatoka pale wameiva kivitendo kwa teknolojia ya kisasa kuweza kuunga mkono ukuzaji wa viwanda na ajira kwa manufaa ya uchumi wa Tanzania.
Natumaini mpenzi mtazamaji umefurahi kwa namna moja ama nyingine na kipindi hiki cha Sabasaba na PPR. Kwa vile leo ndio tarehe 6 mwezi huu wa 7, kesho ni tarehe 7 siku ya Sabasaba. Natoa wito kwa wakazi wa Dar es Salaam na vitongoji vyake, kesho ni mapema sana, jitupeni hapa uwanjani kwa sababu ni siku ya mapumziko, ili mje na familia, na hata mimi mwenyewe pia nitaleta familia yangu hapa ndani ya Sabasaba. Kwa niaba ya mtangazaji mwenzangu naitwa Pascal Mayalla, tukiwaambia tukutane tena hapo kesho muda na wakati kama huu kwenye Sabasaba nyingine na PPR.
Jane Charles.
Asanteni na kwaherini.
Kwaherini.